Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu. Nataka nishiriki na wewe jambo fupi tu, aina ya watu ambao unatakiwa ujitenge nao katika maisha yako, watu ambao unatakiwa ukae nao mbali kabisa, sababu ni watu ambao hawatakusaidia katika mafanikio yako. Na hawa watu sio kwamba nimejifunza hivi vitu kwenye Biblia, lakini nimejifunza kufuatana na experience yangu ya maisha, lakini pia experience ya kihuduma, yani kwa maisha ya kijumla nimejifunza kwamba kuna watu ambao lazima nikae nao mbali. Acha nikutajie aina ya watu ambao na wewe ujifunze kukaa nao mbali. Mtu wa kwanza ambao unatakiwa kukaa naye mbali ni yule ambaye kila mara anacheka na watu ambao wanakusema vibaya. Yaani anasikia watu wanakusema vibaya alafu yeye ndo huko anaendaga sana kucheka nao. Mtu wa pili ambao unatakiwa ukae naye mbali ni mtu ambaye hajawahi kukutetea hadharani. Yaani wanakusema vibaya, wanafanya vitu vibaya kwako, yeye hajawahi kukutetea hata siku moja. Huyo sio mtu mzuri kwako. Na mtu mwingine unataka kukae naye mbali ni mtu ambaye tayari amewahi kukusaliti zaidi ya mara moja. Yaani anaweza kukusaliti mara moja, lakini ikirudia mara mbili, mara tatu, kaa mbali sana na huyo mtu, sababu ataendelea tu kukusaliti kila siku. Mtu wa tatu, mtu mwingine wa kukaa naye mbali ni yule ambaye yani hafurahii mambo mazuri ambayo yanakutokea. Yaani akiona kitu kizuri kinakutokea ananungunika. Huyo ni mtu gani kwako? Mtu anayekupenda atafurahia mazuri ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Na mtu mwingine wa kukaa naye mbali ni mtu ambaye yani daima ni rafiki ya wale watu, ya wale maadui zako. Yaani rafiki ya adui yako sio rafiki yako, automatic ni adui yako. Na mtu mwingine wa kukaa naye mbali ni mtu ambaye yani anasaliti wengine ili wewe uonekane, yani aonekane mzuri kwako, aonekane mwema kwako. Huyo mtu ipo siku atakusaliti pia wewe ili aonekane mzuri kwa wengine. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anakuwaga anasaliti watu ili wewe umuone mzuri, potezea kabisa, kaa mbali na huyo mtu. Na mtu wa kukaa naye mbali ni wale ambao, yani ni yule ambaye anaweza kujitolea, yani hawezi kujitolea kwako, hawezi kujitolea kabisa muda wake, kujitolea nguvu yake, kujitolea mali yake kwa ajili yako. Anakusaidia nini sasa mtu ambaye hayuko tayari kufanya sacrifice kwa ajili yako? Rafiki wa kweli anajua kujitolea kwa ajili ya yule mtu ambaye anampenda. Mtu mwingine wa kukaa naye mbali nani? Ni yule mtu ambaye daima wanapenda, yani anapenda kujilinganisha. Mtu ambaye anapenda kujilinganisha na wewe. Yaani akiona unafanya kitu anataka naye afanye kama wewe. Akiona unapata kitu na yani hataki yani umzidi hata siku moja. Huyo sio mtu mzuri kwako. Ni aina ya watu wengi sana ambao unatakiwa ukae naye mbali, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie kwamba hao watu ukiwagundua karibu yako, kaa nao mbali, na unaweza ukafanya mambo makubwa ukipata watu wazuri ambao utaambatana nao. Mungu wangu akubariki sana.